Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tumo katika mwendelezo wa kuelimishana juu ya masala mazima yanayohusiana na zaka, na insha Allahu Ta'ala tutatumia muda huu kuzungumzia hasara zinazopatikana kwa wale ambao wanaopuuza au wanaoacha kutekeleza wajibu wao wa kutoa zaka, mali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kama alivyosema ndani ya Qur'ani kwamba mali za waja ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mali zake yeye Jalla wa Ala, kwa sababu yeye ndio mwenye kumilikisha watu. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo mali ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla wa Ala. Anapotuambia kwamba mali hizo tuzitoe na kuzirejesha kwa wale wanyonge na wasiokuwa na kipato, hii maana yake kwetu sisi ni wajibu kutekeleza hivyo. Kwa hiyo katika hasara kubwa ambazo anazipata tajiri ambaye tayari amemiliki kiwango cha kutoa zaka, kwanza huwa habariki katika mali yake. Unapokuwa unazuia wajibu, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea baraka katika mali. Lakini hasara nyingine kubwa, anakuondolea kanaa. Maana yake unakuwa hukinai, kila unapochuma, kila unapopata, basi unaona kwamba wewe bado tu hujapata, huridhiki na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokupa. Bali vile vile anakutia wahka wa moyo, inakuwa wewe wakati wako mwingi unautumia katika dunia, katika kuitumikia dunia zaidi kuliko kukumbuka mambo ambayo ya lazima kuyafanya ambayo atakutengenezea akhira yako. Lakini katika hasara kubwa ambazo atazipata mja ni adhabu kali ambazo atazipata siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba yule ambaye atakayezuia kutoa mali ya zaka, basi mali hiyo Mwenyezi Mungu ataibadilisha siku ya Kiyama itakuwa ni fedha na dhahabu ambayo imeunguzwa katika moto, na atakuwa anafanya nini? Anachomwa nayo katika nyuso zake na sehemu za mwili wake. Lakini hasara vile vile inayopatikana kuzuia kutoa zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazuia al-amtar, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba pindi ya watu watakuwa hawatoi mali, hawatoi zaka, basi Mwenyezi Mungu hatoteremsha mvua, bali anasema lau kama ingelikuwa si wanyama na viumbe dhaifu kama hawa ambao wao hawatakiwi watoe zaka, sio wajibu wao kutoa zaka, basi lau kama ingelikuwa si wanyama, basi wala tone moja lisingenyesha. Kwa hiyo katika hasara kubwa kwamba ni sababu vile vile ya kutokunyesha mvua. Lakini katika hasara vile vile za kutoa zaka, Mwenyezi Mungu anatuletea majaa, yani njaa, ukame, vile vile maradhi tofauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea kwa sababu ya kutoa zaka. Kwa hiyo hasara zake ni nyingi. Hasara zinarejea kwa mtu mwenyewe binafsi asiyetoa, lakini hasara vile vile zinaikumba na jamii kwa sababu ya kutoa zaka. Hizi ni hasara chache ambazo tumezungumza, lakini ni muhimu lau kama mtu atazichukua hizi chache na kuzifanyia kazi na kuzingatia, basi asa inaweza ikamjia imani katika nyoyo yake na kuwafikiria wale wanyonge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwafikisha kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kutoa zaidi na kupata baraka zaidi katika maisha yake na mali zake. Wa ilahuna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.